Maishani mwangu. Fungua tu kinywa chako tumwambie hakuna kama wewe. Hakuna anaweza kumbuka nyumba yangu kama wewe. Hakuna anaweza tetea maisha yangu kama wewe. Hakuna aliyeteswa kama wewe Baba. Sina Mungu mwingine duniani. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kwa maisha yangu. Hakuna mwingine kwa watoto wangu. Hakuna mwingine kwa mume wangu ama kwa mke wangu. Hakuna mwingine kwa familia yangu. Yeah, mtetezi wangu ni wewe. Mwambie hakuna kama wewe. Mwambie hakuna kama wewe. Mwambie hakuna, hakuna mwingine, hakuna anayefanana na wewe, hakuna anayelinganishwa na wewe, hakuna anayefanana na wewe. Mwambie tu hakuna, hakuna siku ya leo, hakuna siku ya leo, hakuna siku ya leo, hakuna siku ya leo, hakuna siku ya leo. Yeah, ni wewe Yesu. Mwambie Bwana, karibia kwa nyumba yangu, karibia kwa familia yangu, karibia kwa watu wangu, karibia kwa nyumba yangu, karibia kwa maisha yangu, karibia, maana hakuna kama wewe. Wewe ndio nataka tu peke yako, ukaribie kwa maisha yangu. Wewe ndio ninataka tu wewe, ukaribie kwa nyumba yangu. Wewe ndio tu ninataka, wewe ndio ninataka, wewe ndio ninataka, wewe ndio ninataka, ukaribie kwa watoto. Wewe ndio ninataka, wewe ndio ninataka, wewe ndio ninataka, wewe ndio ninataka Bwana, wewe ndio ninataka Bwana. Mwambie ni wewe Baba nataka, ni wewe, hakuna mwingine. Wewe ndio ninataka, wewe ndio ninahitaji, wewe ndio ninahaja na wewe, wewe ndio nakuhitaji Baba, usongee kwa maisha yangu, wewe ndio ninakuhitaji, wewe ndio ninakuhitaji, usongee kwa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe nataka, ni wewe nataka, ni wewe nataka, ni wewe nataka, ni wewe na ni wewe nataka, ni wewe ninataka. Mwambie tu usinyamaze, mwambie Baba, nimekuja, nimekuja na mambo haya, nimekuja na nafsi yangu, nimekuja na maisha yangu, nimekuja na familia yangu, nimekuja na kanisa lako, nimekuja na kila kitu. In the mighty name of Jesus. Oh my Father, nimekuja, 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 nimekuja.
Usinipite, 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 usinipite. Mwambie tu Baba, usinipite, unitembele na mimi. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, oh, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, Hata kwa serikali, Mungu akiwepo ndani ya nyumba yako, akiwepo maishani mwako, nini kinaweza shindikana kwa Bwana? Hata hayo magonjwa sugu yale yanaonekana haifai, kwa Bwana inawezekana, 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 inawezekana. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu tu inawezekana. Akiwepo baba yetu, akiwepo mfalme, akiwepo mwenye nguvu, akiwepo Jehova, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kwake inawezekana, inawezekana. Yaliyo mazito, yaliyo magumu, Baba, yote anaiweza, anaiweza baba yetu, maana inawezekana, inawezekana, inawezekana kwake. Wow! Inawezekana. Mupatie hitaji lako sasa, mupe hitaji, mupe hitaji lako. Mwambie Bwana, nimekuletea hitaji hili, nimekuletea mambo haya, nimekuletea watoto hawa. Yesu, nimekuletea. Usinyamaze mpendwa, it is not the time. Mwambie Yesu, hitaji hili nimekuletea, nimekupatia hawa. Oh Yesu, nimekuletea. Yesu, pokea hawa watu, pokea my Father, my Father. Oh my Savior, hitaji ni ngumu. Usiangalie watu, wachana na watu wengine. Wanashangaa sana. Mekonoa macho kuangalia watu badala utafute Mungu. Oh. Unaangalia watu wengine badala hata ulilie Mungu ndani ya maisha yako. Umwambie tu Bwana, mimi nimekuja, nimekupa hitaji hili, kwangu ni zito sana, lakini tulikumbuke siku ya leo. Mwambie tu Bwana, mwambie tu nimekuletea, nipokee siku ya leo. Hata kama ni kazi, mwambie Bwana, nimekuletea, ninataka hiyo kazi, nataka utengeneze mahali kuliharibika. Kuna mahali ya kwendi sawa, kuna mahali ya kwendi vizuri, my Father, kuna mahali ya kwendi sawa, baba yangu, kuna mahali ya kwendi sawa, kuna mahali kunaenda vibaya, kuna mahali ya kwendi vizuri, kuna mahali ya kwendi sawa. Yesu, nimekuletea, nimekuletea Baba, nimekuletea Ebeneza, nimekuletea, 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 nimekuletea. Tengeneza mwenyewe, tengeneza mwenyewe Baba, tengeneza Yesu, tengeneza Baba, mwambie tengeneza, mwambie tengeneza. Kuna mahali ya kweli vizuri, kuna mahali ya kweli sawa Baba. Yesu, nimekuletea. Usiruhusu my Father mtumishi wako akaishi maisha ya kuteseka. Usiruhusu Baba mtumishi wako aishi maisha ya kulia. Usiruhusu Baba mtumishi wako aishi maisha duni na dunia. Woi my Father, Yesu my Father, Yesu nimekuja, nimekuja Yesu kukuletea, nimekuja Baba kukupatia, nimekuja Yesu kukupa, nimekuja. Ukiwepo, ukiwepo ndani ya maisha yangu, ukiwepo Baba, ukiwepo nitapona, ukiwepo, ukiwa Jehova, ukiwa my Father, ukiwa Yesu, Yesu. Oh, oh. Amen, hallelujah.
Ukisema tu atakutana na wewe. Yeye hapangui, si mwanadamu. Anagusa aliye tayari. Anatembeleanga aliye tayari tu peke yake. Si kila mtu. Aliye tayari ndio anatembelewa na Bwana. Yeye ndio anamtendea. Aliye tayari tu ndiye Bwana anamgusa peke yake. Anamtendea peke yake. Oh. Aliye tayari ndiye Mungu anagusa. Lakini si kila mtu, hapana. Si kila mtu. Anagusa walio tayari, waliomlilia na kumwambia Bwana, niko hapa. Oh, Bwana ni wewe msaada wa neema yangu Yesu Bwana, ushindi wangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani yawe, natamani Wacha leo mwambie my Father, hata nikiomba mimi nataka niombe kama wewe, nisiombe kama mwanadamu, niombe kama wewe. Hata my Father, ninapotembelea watu nitembee kama wewe, ninaposhauri watu niwashauri kama wewe, ninapoongea maneno ya kinywa niongee kama wewe. Mwambie tu my Father, mwambie mighty God, nifanane na wewe, maisha yangu ifanane, maisha yangu ikae kama yako, wewe nyumba yangu ikae kama yako, huduma yangu ifanane na yako. My Father, nifanane, ninapoongea niongee kama wewe, ninapotembea nitembee kama wewe. Oi my Father, oi mighty God, oi my Father, King of glory, King of glory, King of glory, King of glory, oi mighty God, nikumbuke Baba Yesu, nifanane, nifanane kama wewe, nikae kama wewe, niishi kama wewe, niishi kama wewe, niishi kama wewe, niishi kama wewe. Mwambie tu Baba hivyo, nena tu na Bwana, mwambie my Father, mimi nataka nifanane, nisikae tu kama mtu asiyejielewa, nifanane kama wewe, nikae kama wewe, niishi kama wewe, niishi kama wewe, nifanane kama wewe, mfalme wangu. Mimi nakutarajia tu unibadilishe, unifanye upya tena, unifanye upya tena, unifanye upya tena. Oh. Sijui kama unaweza achilia maisha yako mbele za Bwana. Hebu achilia maisha yako mbele za Bwana. Achilia tu maisha yako mbele za Bwana kwa kipindi. Hebu jiulize.
Uketie juu sana, uketie juu sana. Oh Bwana, mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana na utabaki kuwa Bwana. Oh, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapogusa wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Bwana, usinipite. Tuimbe sote. Unapozuru wengine, imba Yesu, unisikie unapozuru wengine. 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 Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie Baba, unapogusa wengine. Usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite Mwokozi, unirehemu Bwana, unapobariki wengine. Oh, usinipite. Usinipite Mwokozi, Oh, Bwana, unapozuru wengine. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapobariki wengine. Usinipite. Usinipite Bwana, sikupite. Unapozuru wengine. Oh, usitupite Mwokozi, utusikie Bwana, unapoinua wengine. Uniinue. Usinipite Mwokozi, Oh, Bwana, unapozuru wengine. Usinipite Jehova, unisikie Bwana, unapobariki wengine. Oh, usinipite. Usinipite Mwokozi, Unisikie Bwana, unapozuru wengine. Imba Yesu, unisikie unapozuru wengine. Usinipite Imba Yesu, Bwana, unisikie unapozuru Na utabaki kuwa ni wewe. Wewe Bwana wangu, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe maishani mwangu, na utabaki kuwa ni wewe.
Savior. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kama uko nje naomba uingie ndani. Nataka kuachilia baraka hizi, namaliza ibada. Namaliza. Muingie ndani wote, hata watoto. Namaliza ibada. Nataka kuachilia baraka hizi kwenu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa nje hizi baraka hazikupati. Hazikufikii kabisa. Hazitoki hapo nje ya mlango kuingia alipata aliye nje. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza maneno haya. Kuna sehemu mbili. Kuna jehanamu na iko kweli. Jehanamu iko kweli. Na kuna mbinguni na iko kweli. Haleluya. Kuna jehanamu iko kweli kabisa, iko. Iko na imeandaliwa tayari kwa sababu ya binadamu na ule mwovu shetani. Na kuna mbinguni pia na iko kweli. Imeandaliwa tu kwa wale bado, wale binadamu wale. Haleluya. Na kuingia pale Roho pekee yake ndiye atakuongoza na Yesu Kristo akiwa njia. Lakini jehanamu atakaye kuongoza pale kwenda pale ni mwovu, ni shetani na uovu wote ndio atakuongoza kwenda pale katika haya. Haleluya. Lakini mbinguni utaongozwa na Holy Spirit. Utaongozwa na Holy Spirit. Yesu akiwa njia peke yake. Jehanamu iko na iko na iko kweli, imeandaliwa kweli. Na problem ya pale jehanamu, no breathing. Hakuna kupumua. No breathing. Ile ndio mateso kubwa yenye iko pale. Neno la Bwana linasema tajiri mzuri sana. Alikuwa na everything. Alikuwa na kula juisi nzuri, pizza, nyama, kuku, everything alikuwa nayo. But wakati alikuwa anaambiwa jehanamu iko, hakuamini. After death, baada ya mauti kufa, alienda haela. Nani atakaye kusaidia? Mbona umetoka tu kwa mwili? Haleluya. Ukitoka tu kwa mwili, ukiingia pale hakuna atakaye kusaidia. Hakuna cha mtoto, hakuna cha baba, hakuna cha mume, hakuna cha mzee, hakuna cha nani atakaye kusaidia. Ukiingia pale umeingia. Alafu sasa utakuwa ukitazama juu unaona heaven. That is a heaven. Na ule unamjua leo kwa macho ya nyama, akiingia pale utakuwa unamwambia tafadhali Ibrahimu, mwambie huyu anisaidie maji kidogo nikunywe. Lakini kati ya hiyo na hii nyingine kuna pengo kubwa. Hakuna kuvuka kwenda huko ama kwenda kule. Kwa hivyo kuna lili heaven na kuna lili haheli. Prepare yourself. Andaa maisha yako vizuri before the Lord. Hallelujah. Andaa maisha yako kisawasawa. Usifosiwe kumwabudu Bwana, ni wako, si wangu mimi. Mimi niko na wangu. Hallelujah. Usifosiwe worship the Lord. Uko na wako, utamwabudu vile unavyotaka wewe. Hallelujah. Utampa sifa zako vile unavyotaka wewe. Lakini pale mwisho, pale ndiye atajua yeye ndiye atakupa uzima ama no. Pale mwisho wako pale, yeye ndiye atakupatia uzima ama hapana. Mwabudu Mungu wako bila kulazimishwa. Mwabudu Mungu wako bila kusukumwa. Patia Mungu wako sifa zile zinastahili. Praise the living God. Patia Mungu sifa zako zile unajua ya kwamba uko nazo.
Aliyekupa umpatie kule. Na pale mwisho ndiye atajua atakupeleka either hell ama heaven. Hallelujah. Yes. Nafunga ibada mimi. Nataka nikubariki na kitabu cha Kumbukumbu. Sikiza maneno haya kwa makini sana. Kitabu cha Kumbukumbu 1. Kitabu cha Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiza maneno haya. Namaliza ibada kabisa kabisa. Anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Nitarudia ili usikize kwa makini. Akili zako ziwe hapa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sikiliza sasa baraka za Bwana kuanzia pale. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Say amen.
Amen.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Say amen.
Amen.
Na uzao wa wanyama wako na mifugo ya maongeo ya ng'ombe wako. Say amen. Na kondoo wako wa kondoo zako zote. Say amen. Litabarikiwa kikapu lako na chombo chako cha kupepetea ngano. Say amen. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Say amen. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako watakapotokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Say amen. Bwana ataiamuru baraka nje juu yako katika ghala zako na ng'ombe na mbao yako utakayoitia mkononi mwako, nayo ataubariki katika nchi akupeao Bwana Mungu wako. Say amen. Alafu anasema na mataifa yote ya dunia watakuona umetiwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Say amen. Bwana atafanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana alivyowaambia baba zako kwamba atakupa. Say amen. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Say amen. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu juu tu, wala huwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Say amen. Msipogeuka katika maneno niwaamuru hivi leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Sema amen. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo nitakapokujia laana hizi zote na kukupa. Sema amen.
Amen.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, utalaaniwa na mashambani. Sema amen.
Amen.
Hapo wewe sema amen. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Litalaaniwa Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wandogo wa kondoo zako. Say amen.
Amen.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utakapo. Bwana atakuletea laana, mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata kuangamia na kupotea kwa uwepesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioiacha kwao. Sema amen.
Amen.
Wengine hamwezi sema amen hapo, lakini it is true.
Amen.
It is true na it is true.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usipofuata maagizo ya Bwana, hiyo ni lazima. If you like it or not. Iwe unataka ama hutaki. Kama hufuati maagizo ya Bwana lazima yatakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa naachilia baraka kwenu kwa neno hili la Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ilivyoandikwa ni kweli na niamini. Na hivyo ndivyo itakavyowafuata. In Jesus mighty name.
Amen.
Amen. Simama kwa miguu yako, umekaa chini. Respect God. Alafu inua mikono yako miwili kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninapenda nikushukuru Mfalme wa Israeli. Asante ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Masaa haya tumeinua mikono yangu kwa alama ya kusalenda na kukupatia utukufu wote katika ndani ya madhabahu haya. Mfalme wangu, ninabariki watoto wako siku ya Jumapili ya leo, ulio wote waleta kwa ibada hii. Mfalme wangu, uliwachagua wao siku ya leo wakanyage kwa madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka hizi zifuatane na wao kama vile ulivyosema kwa kitabu cha Kumbukumbu kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19. Mfalme wa Israeli, ombi langu ni kwamba vile ulivyosema na mimi nimeyafanya, na zile baraka ulizonionyesha Bwana, nami naachilia kwao, nikitangaza leo wao na uzao wa nyumba zao, uzao wa mali zao, kazi ya mikono yao, chochote kinachopita kwao, hata pia marafiki watapokea hizi baraka kupitia kwao, na watumwa wakuja watumikie katika jina la Yesu. Ninawabariki na ninawabariki, na ninatamka baraka na ninatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Piga Yesu makofi mazuri sana. Amen. God bless you so much. Nataka tumtolee Bwana sadaka, fungu lako la 10,